Tuelekee moja kwa moja hadi Kisumu alikokita kambi mwanahabari wetu Ouko Kusa. Kumbuka kwamba zimesalia siku mbili kuingia katika siku kuu ya Krismasi, na tunafahamishwa tayari Kisumu sherehe hizo na maandalizi yashaanza. Okusa, sitazungumza mengi, sipo Kisumu, nipo Nairobi, lakini wewe hebu tupatie taswira kamili ya jinsi maandalizi ya Krismasi yalivyo.
Kwa kweli Frida, maandalizi ya Krismasi hapa jijini Kisumu tukiona ni ya kwamba imekamilika. Hapo awali tulikuwa tumeongea na meneja wa jiji la Kisumu Bwana Abala Wanga ambaye alituhakikishia ya kwamba maandalizi yamekamilika na itaanza leo jioni na kuendelea kwa masiku 11 kuanzia leo mpaka Januari. Na hapo mbeleni pia asubuhi ya leo tuliweza kuona msako wa magari ikifanywa na polisi wakiongozwa na komanda wa polisi wa eneo hili la Nyanza Bwana Karanja Muiruri akisema ya kwamba msako huo ama operesheni hiyo ni ya kuimarisha usalama barabarani wa msimu huu wa Krismasi. Hebu tusikize walivyosema hapo mbeleni.
Hiyo operation ya kuhakikishia mwananchi anafika nyumbani salama. Tuna observe mambo ya traffic na kila kitu, unakuta even the nini, watu ya gari hawana license, lakini ingine tunasomea, lakini ingine tunapeleka kotini by leo leo leo. Otherwise operation inaendelea even up to January na inaendelea.
We are blessed to host Mama Ida Odinga as our chief guest today, who will light the Christmas tree at 7 p.m. Then there will be entertainment overnight. And we will have also Dr. Will with us. On 25th, there will be the kids' breakfast and lunch for less fortunate at Jaramogi Oginga Odinga Sports Ground.
Vile unavyosikia ni ya kwamba hizo sherehe zimeandaliwa na kaunti ya Kisumu na zitakuwa zikitendeka hapa katika barabara huu wa Oginga Odinga, na nitakuwa hapa mpaka siku ya mwisho wa sherehe hizi ambapo Bwana Abala Wanga amesema zitaendelea hadi wakati wa mwaka mpya. Kwako Frida.
Naam, asante sana Ouko Kusa. Inaonekana kwamba Kisumu wako tayari kupiga sherehe bila hasira.